E bwana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ, au sio?
Yes, ebana mtazamaji wa PTV Tanzania, channel yako ya kijanja kabisa in town, bila shaka uko poa popote pale ulipo na umeshaweka bando lako hapo la 10, unacheki hapo harakati zetu, au sio? Tunakwenda kupiga story na Lola Mziwanda, yeye ni video vixen, tutazungumza naye vitu vingi sana na bila shaka mtazamaji unafahamu sasa hivi bwana kibongo bongo hapa bwana kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea, au sio? Sasa bwana Lola, mambo vipi?
Poa, inakuaje?
Shwari?
Shwari kabisa.
Mwezi kabisa.
Unyama ni mwingi.
Naona kabisa unyama ni mwingi kweli kweli.
Yeah.
Nakumbuka miaka miwili ama mitatu ulishawahi kufanya kazi na mwanamuziki Harmonize. Kuna mashabiki na wadau mbalimbali wanatamani sana kufahamu tabia mbalimbali za Harmonize. Ni mwanamuziki wa aina gani kwa sababu ulifanya naye kazi?
Kuisema nizungumzie tabia yake tu baada ya kufanya naye kazi, kwa sababu mimi na yeye tumekutana location. Yeah, nimekutana naye location na nakumbuka kuna kipindi pia nilikutana naye kwenye show. Ni ngumu kuijua tabia yake mtu kwa muda mfupi.
Unaweza kuwa labda ulimsoma faster hivi titi Konde Boy ni wa aina hii.
Yeah, labda naweza tu kumaddress kutokana na vitu ambavyo navipata kwa watu, kama hiyo issue ambayo nasikia sijui amempiga Kajala, unajua labda hivyo ndio naweza kuaddress. Yani mwanaume anayempiga mwanamke, kwanza mi kwangu hiyo ni ex. Unajua hiyo yani kwangu mi ni ex, tabia tu ya mtu kumpiga mwenzake, yani sipendi, yani sio, yani tayari mi na kushusha kusema ukweli.
Ex Yaani jamaa anaonyesha utembo wake, mimi ndo tembo mimi.
Sasa utembo si akaonyeshe porini?
Ati?
Kwenye wanyama wengine kuna simba, kuna nini, waende wakaonyeshane, lakini sio huku kwa binadamu, unajua. Sasa we mwanaume afu unakazana kumpiga binadamu mwenzio, yani hiyo haijakaa poa. Kwa hiyo
Alikuwa anamnyoosha Mama Paula kwa mara ya kwanza kabisa.
Kwani amepinda wapi? Si, ila sijui, labda wana siri zao ambazo labda kuna sehemu amepinda, lakini kiukweli hiyo ni yani sijui hata nizungumziaje, ila ni ex sana. Alikuwa hatakiwi kutumia nguvu, unajua mapenzi hatakiwi kutumia nguvu, mapenzi hautakiwi kulazimishana, mnaamua tu wenyewe, okay, sasa hivi tufanye hivi, sasa hivi tufanye hivi, tumechokana, basi kila mmoja akae kivyake, au nataka kukuletea mwanamke mwingine, hivyo mnaelewana tu, maisha yanaenda, haina haja hata ya kwenda kucheat. Unamwambia tu uliye naye, okay, mimi najisikia hivi, basi anakupa go ahead, labda anakukumbusha tu, anakuambia nenda na mpira huu hapo, unaenda unamaliza, unarudi, mnaendelea. Hamna haja hadi mkunjane mangumi. Hayo ya nini? Ya.
Nakumbuka siku ya jana mwanamama Kajala ambaye ni mama mzazi wa Paula aliandika ujumbe mrefu sana pale kwenye ukurasa wa Instagram kwamba kiukweli najuta sana na nimekoma kuingia kwenye mahusiano kwa mara ya pili na mwanamuziki Harmonize. Unadhani kwa nini Kajala aliandika ujumbe mrefu kiasi kile na kusema kwamba amekoma? Mambo hayo sasa.
Kwa kipigo, kama kweli hao watu wanasema kwamba amepigwa, basi then hamna mtu ambaye anapenda kupigwa, ukae mwili wako unaumizwa umizwa, basi ndio maana nahisi anajuta, au labda kuna mengine ya nyuma ya pazia amelimbikizana ambayo hayatakuwa mazuri, hadi mtu anafika anaandika vitu kama hivyo, basi hayatakuwa mazuri, na pengine labda hizo zinaweza zikawa hasira tu, baada ya muda wakarudiana pia wakawa pamoja. Yote yanawezekana, unaweza ukakuta, maana kitu kingine ni shida, kwa sababu mapenzi yao yanaangaliwa na watu wengi, yanafuatiliwa na watu wengi. Kwa hiyo hiyo tayari ni kama doa hata kati yao. Hata ya, kwa sababu watu wakiwa wengi ambao wanaweza kuyaongelea mahusiano yenu, inakuwa hata ni ngumu nyie kuwa kustick pamoja, kwa sababu huyu anasema hivi, huyu anasema hivi. Kuna wengine wanawatakia mema, wengine wanawatakia mabaya, wapo ambao wana fight ili kusudi muachane, unajua. Kwa hiyo mimi nahisi mahusiano yao yana wakati mgumu sana. Yeah. Na bado kuna uwezekano bado wanapendana pamoja na hizi drama zote.
Walikuwa wanatamba sana, si ndio tunapendana sisi, makopa kopa alikuwa mengi sana kwenye Instagram.
Yeah, kama yani mapenzi yote lazima yawe na misukosuko. Kwa hiyo inawezekana hii ni likizo wamepeana. Yeah, kuna ka break kafupi afu baadaye watarudi tena, wataendelea. Mimi sitakuwa surprised. Yeah, wao kurudiana kusema ukweli.
Kajala alisema kwamba kiukweli Nimewapa aibu yani wazazi kwamba yani Kajala alisema kwamba wazazi mnisamee kwa hiki kitu ambacho nilikifanya, yani nimeaibisha familia.
Itakuwa ameaibisha kweli haswa, kwa sababu hadi ye mwenyewe kusema hivyo, basi kuna kitu ambacho kimeibuka, ingawa sijakijua ni kipi, lakini inawezekana kuna kitu kikubwa, au labda zile video za zamani ambazo zilikuwa zinapita kwenye mitandao hizo hizo, unajua hizo ni kitu kikubwa, afu wazazi labda ndio wenyewe ilitokea wakaona.
Zimata.
Sasa hivi ana jinsi, inabidi tu aongee na wazazi, ya wazazi wataelewa, na ikitokea wamerudiana na penyewe napo atarudi tena huko huko kwa wazazi akaongee nao ya.
Sawa, lakini kwa mtazamo wako Lola, ukimwangalia Kajala alikuwa ni mwanamama wa kutulia na Harmonize, yani Kajala achezee kifua cha Harmonize? Yani ukimwangalia Kajala, yani ni wa kuchezea kifua cha Harmonize?
Ndio.
Eh?
Ndio wanaendana.
Wanasema kwamba Kajala ni mtu mzima, ni age imeenda. Kajala ni yani mbali sana na Harmonize.
Harmonize mwenyewe alilijua hilo, lakini
Yani kwamba Harmonize ni kijana mdogo sana, hakustahili kabisa kuingia kwenye mahusiano na Kajala. Ndio maana misukosuko inakuwa ni mingi sana. Harmonize hataki kuendeshwa, Kajala naye hataki kuendeshwa. Yani kila mtu anavimba kwa upande wake.
hilo swali ni gumu, lakini mimi naona madam wao wenyewe wamependana, basi inawezekana mtu kuwa huyu mkubwa. Mbona kuna wanaume wakubwa afu wameoa wanawake wadogo? Kwa hiyo hata mwanamke akiwa mkubwa akimuoa mwanaume, akiolewa na mwanaume mdogo, mi kwangu fresh tu. Kwanza ndo nakuta akili yake ishatulia, ana uwezo wa kumwenda akamweka pale akatulia.
Mwanamama alihongwa ndinga ya kwanza, Kajala 1, Kajala 2 na ameachwa sasa. Yaani umehongwa ndinga na unaachwa.
Kwani ndinga amenyang'anywa, si upo nazo?
Ndinga zimebaki.
Mimi kwa ushauri wangu Kajala, usirudishe ndinga. Ulipewa ndinga, nenda ukazichukue tu zote.
Eh?
Beba ondoka nazo. Ndio.
Kajala
Aondoke na ndinga zake, anamwachia nani sasa? Kwa mfano yale yote hadi kwenye nini, kwenye video zimeimbwa nini ni za kwake. Basi hata kama hana cheti sijui kibali kile cha kumiliki gari, lakini tayari zimeshatamkwa, Harmonize ishatoa matamshi hadi kwenye video kwamba ana nini hizo gari, hizo range amemkabidhi.
Range.
Kwa hiyo kuna ule ushahidi wa maneno, apeleke tu ile nyimbo tu, kama ni mahakamani ndinga anarudishiwa. Kwa hiyo aenda akafight, ndinga ni za kwake, asikubali. Sasa kama ameaibisha wazazi, basi at least apate hata ndinga tu ajifutie machozi.
Kama Kajala ameondoka pale hana hata ujauzito sasa.
Mimi nimesikia na ujauzito, sasa sielewi.
Kwa hiyo ameachwa na ujauzito.
Yeah, nasikia anasubiri tu kujifungua. Yeah, ila sasa sijajua kama atatoa au atafanya nini. Sijui.
Nimeona bwana Juma Lokole anapita mtaa kwa mtaa, anakwambia Kajala kaachwa, Kajala kaachwa. Hilo ni shangwe la Juma Lokole. Yaani Juma Lokole anasherehekea Kajala kuachwa. Kuna nini hapa?
Ndio maana nimekuambia ni shida mapenzi yenu yakiwa yanatizamwa na watu wengi. Unaona sasa, yani kila mmoja anakuwa ana nanili zake, ana mitazamo yake, wengine roho mbaya, wengine mazuri. Sasa ukikuta kuna wale ambao huku leo unafinywa, huku leo huku, ni ngumu sana kusikia. Yani inatakiwa kweli muwe very strong kuweza kusustain. Sasa kama huyo anapita barabarani anaweka hadi mabango, hatari, alafu mahusiano sio ya kwake. Kwani Juma Lokole yeye ana date na nani kusema ukweli? Sasa Juma yeye ana date na nani yani hadi ashikie wenzake bango?
Eh? Lokole?
Ana date na nani?
Haujawahi kumuona mke au mpenzi wa Juma Lokole?
Hapana, mimi sijawahi kumuona usema ukweli. Sijawahi.
Na unajiulizaga mpaka leo mke wa Juma Lokole yuko wapi?
Yani kikweli
Hujawahi kumuona.
sijawahi kumuona usema ukweli. Kwa hiyo sielewi.
Yaani kwamba Juma Lokole anapumzika wapi?
Inawezekana labda yuko single.
Eh?
Inawezekana yuko single.
Juma
Yeah. Inawezekana yuko single pia.
Lokole.
Yeah, inawezekana yuko single au kuna ya kwake mengine.
Sawa, kwa kumalizia malizia, unampa neno gani mwanamama Kajala baada ya kuachwa na mwanamuziki Harmonize?
Yeah. Apige moyo konde aende akafate range.
Eh?
Apige moyo konde akapate mandinga yake kule kule.
Kajala 1 and 2.
Ya, achukue Kajala 1 liende la 2, tena ikibidi aongeze na lingine ambalo lipo tu limezagaazagaa pale, abebe apate hadi Kajala 5.
Au sio?
Mm.
Haya, kwa mfano labda ikitokea nafasi ukakutana na Kajala utamwambia neno gani zito zaidi kuhusu mahusiano?
Nitamwomba yeye ndiye aniambie kwa sababu nahisi yeye amefuzu kuliko mimi.
Mahusiano kwa Harmonize.
Ya, nitamwambia aniambie vipi kuhusiana na mahusiano, tunafanyeje yani. Maana mahusiano yamekuwa tafrani, sio kwake mtaani. Yeye ana represent tu, lakini mtaani watu huku wanalia, watu wanapendana leo, kesho wameachana, ndoa ziko leo, kesho hazipo. Kwa hiyo nahisi yeye anaweza akani advise vizuri zaidi.
Zito hapo.
Anayaweza. Yeye anayaweza.
Sawa, mtazamaji wa PTV Tanzania, bila shaka umeenjoy kabisa mahojiano mafupi na Lola. Huyu bwana ni video vixen, lakini pia ni Miss Tourism 2020 Zanzibar kule, mambo yalikuwa yalinoga sana kule, lakini kwa faida ya watazamaji wangetamani sana kufahamu labda watakupataje kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kama ushauri kuhusu mambo ya video vixen.
Kwenye mitandao ya kijamii watanipata kwa jina la Lola Mziwanda, ambao unaandika ni LOLA afu Mziwanda ya Kiswahili kabisa. Ya, na kwa video vixen ya tusimame, haina kukata tamaa. Ukishaingia hiki kitu unakipenda basi kaza. Ya, mi ndo niko hapa ya, na expensive video vixen chini ya milioni 5 mi sifanyi kazi.